Kwani is there any advantage ambayo nitaipata nikisajili kampuni yangu au hata kama nina biashara? Kwani like I don't see the advantage of it. Siwezi tu yani like nikaanza biashara yangu zote must kusajili. What's so important inside kusajili kampuni au biashara?
Good question. Sometimes mtu anaweza akafikiria kama hivyo kwamba kwa perspective yangu kuna waraka gani au kuna umuhimu gani wa mimi ku advance. Jambo la kwanza unapaswa kujua ni kwamba ukifanya biashara Tanzania, kabla ya kuangalia faida yoyote au kwa nini ufanye jambo hili, jambo la kwanza kisheria kabisa, ili usiingie matatizoni na TRA na serikali kwa ujumla, lazima usajili kampuni. So sababu ya kwanza ya msingi kwa nini usajili kampuni, jambo la kwanza ni kutambulika kisheria, ili kwenye taasisi zote zinazo manage hapa biashara Tanzania zisiwe shida na wewe. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini kwenye sheria hapo kuna advantage ya pili. Ukishatambulika kisheria, moja, unapata protection kisheria. Ukishapata protection kisheria ni kwamba hamna mtu mwingine anaweza kutumia kitu chochote kinachohusiana na kampuni yako kwa maslahi yake. Kwa mfano, kutumia jina la biashara yako, jina la kampuni yako, kutumia anything ambayo kinajumuisha jina lako, kampuni yako na chochote kinachohusiana na biashara yako, hakuna mtu anaweza kutumia. Kwa hiyo utapata protection. Cha tatu sasa, tukirudi kwenye masuala yako binafsi, ukishasajili kampuni yako unapata nafasi ya kuweza kufanya na makampuni mengine biashara. Makampuni yanapenda kufanya kazi na watu ambao wako smart. Smart kwa maana ya kwamba wamesajiliwa na wako official, ili kuhakikisha wanakuwa salama kwenye biashara, kwa sababu biashara ni two ways. Kwa hiyo lazima uhakikishe umekuwa umesajili biashara yako ili kuhakikisha kampuni yako inaweza kufanya biashara nyingine. Lakini tatu, kuweza kupata advantage ya kutambulika na taasisi za kifedha, kwa mfano kupata akaunti ya benki, kupata mikopo ya kibenki, kwa sababu ukiwa unafanya biashara sometimes unahitaji pesa ya kuweza kurun biashara. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo mpaka usajiliwe kwanza, ndio benki inaweza kupa nafasi. Namna ya kuweza ku raise capital, kuna namna nyingi. Kuna kupata mkopo, lakini pia kuna namna ya kupata investors, watu wakuja kuwekeza kwenye biashara yako. Sasa huwezi tu kuambia mtu investor njoo invest bila kuwa na formal format ya namna gani ana invest kwako. Ana invest kama bond, ana invest kama partner, anawekaje hela kwako kwa misingi ipi? Sasa hii misingi yote ina work out kama ukiwa umesajili kampuni yako. Haiwezi ku work out kwa sababu tu wewe ni mtu mzuri au mtu smart. Hapana. You have to be formal ili watu wengine waweze kufanya kazi na wewe. Mwisho, kupata tenda. Tenda hazitolewi kwa mtu tu kwa sababu wewe upo unajuana na connection hapa mjini. Lazima uwe umesajiliwa ndio unaweza kupata tenda. Kwa mfano imetokea tenda sehemu na unatoa hizo huduma au unajua namna gani product zinazopatikana, unaweza kuambia mimi naweza kutoa huduma hii, ukaenda direct kwa mzigo ukachukua ukapelekea, ukaweza kupata pesa. Na ningependa kutumia, ni lazima kusajili kampuni yako katika engo zote za kibiashara, za kupanuka. Lakini mtu anayetaka kupanuka lazima ajue mwisho wa mwezi nimeingiza shilingi ngapi, ili ajue mwezi uliopita nimepata faida, mwezi huu nimepata hasara, namna gani nimekuwa, kitu gani nilikifanya ambacho kikaniongezea ukubwa, kitu gani nilikifanya ambacho kikanifanya nikapungua ukubwa. Hivi vyote vinapatikana endapo tu tusajili kampuni yako. Lazima usajili kampuni yako. Na wewe unayetuangalia, ukitaka kupata advantage kama hii, comment neno usajili ama wasiliana sisi kupitia namba inaonekana hapa. Daily tutakusaidia kusajili kampuni yako.